E bwana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu popote pale ambako unatufuatilia, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo nikujuze kile ambacho nimekuandalia. Shughuli ni nzito kweli kweli. Serge mwamba kweli kweli huyo anatajwa Bajo ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, almost deal done. Na hapa nipo jikoni kwenye upande wa tetesi za usajili, basi ungana nasi tukwambie Serge Bajo ni mchezaji wa aina gani na nini hasa ambacho atawasaidia Simba. Sisi tumekuandalia full package. Ni beki wa kati ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya Rushine De Reuck. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukasema namna hiyo. Niko naye hapa Godfrey, lakini pia Yusuf Katalambula wako tayari fiti kalikiti kwa ajili ya kutupatia zile small small details za dili hili. Mimi kazi yangu ilikuwa moja tu, ni kunusa ndani ya klabu ya Simba na kugundua kwamba Serge deal done. Sasa wao watatuambia ni mchezaji wa aina gani na nini hasa ambacho atatusaidia. Ungana nasi sako kwa bako. Godfrey, uko vizuri?
Niko vyema na silalamiki kabisa kabisa, buheri wa afya.
Uzima upo? Sawa. Nianze na wewe kabla ya Yusufu Katalambula kwamba Serge Bajo mchezaji mpya huyu ambaye bado kutangazwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwako binafsi ni mchezaji wa aina gani na nini hasa ambacho unakiona kutokea kwake na namna gani atawasaidia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba hasa kimataifa?
Yes, Cisco, kwenye jicho la Passmaster Scout Report limenasa hili jina la center back ambaye anahusishwa na klabu ya Simba kwamba kama ulivyosema asilimia kubwa pengine Simba wameshakamilisha hilo dili la center back.
Yeah.
Huyu anaitwa Serge Anthony Bajo, sawa sawa. Sasa Cisco, kwenye usajili huwaga kuwa na hadithi mbili, sawa sawa, eh? Hadithi ya kwanza huwa ni jina la mchezaji na profaili yake, lakini hadithi ya pili huwa ni tatizo ambalo anakuja kulitatua.
Yeah.
Kwa Serge Bajo, Simba hawajasajili beki tu, ila amekuja kuziba pengo lililoachwa na Lucien Delorme baada ya kuumia hivi karibuni, si ndio?
Karibuni, yes.
Sasa Serge Bajo ni nani na kiufundi ni mchezaji wa aina gani?
Gani?
Ni beki wa kati ambaye ana umri wa miaka 23.
Okay.
Huyu bwana ni raia wa Ivory Coast, lakini pia ni mrefu kidogo, ana zaidi ya mita 1.88, na Simba wamemsajili kutoka USM Khenchela, sawa sawa, ya Algeria. Before pia alishakuwa na MC Alger ambayo imetoa ubingwa wa Algeria, si ndio?
Okay.
Huyu Bajo ni beki wa aina gani? Kwenye mpira huwa kuna mabeki wa aina tofauti tofauti, lakini huyu kiufundi huwa tunawaita wale ni front foot defender. Front foot defender ni beki ambaye huwa anapenda kudefend, hasa kwenda kuziba mashambulizi kwa mpinzani kuanzia juu. Yaani yeye muda mwingi huwa anatokea. Kwa lugha rahisi unaweza kusema ni beki wa aina namba 4 ambaye asilimia kubwa huwa anajaribu kuvunja mashambulizi ambayo yanakuja kabla hajamfikia center back namba 5. Kwa hiyo Serge yuko na character ya namna hiyo.
Okay.
Lakini kiufundi pia ni mzuri, ni ball playing defender. Anajua kupiga pasi za chini chini, kuanzisha mashambulizi kuanzia chini. Kwa hiyo kuanzisha build up kuanzia chini. Kwa hiyo ni mzuri. Lakini pia ni mzuri wa tunazungumzia wa mipira ya juu kwa sababu ya urefu wake. Sasa ukimtazama Serge Bajo na usajili wake ndani ya Simba, kuna kahistoria hapa, si ndio?
Yes.
Simba hawakuwa na uhitaji wa beki wa kati, ila baada ya kuumia kwa nani? Kwa Lucien Delorme, yeye amekuja kama kuziba pengo la Lucien Delorme. Lakini ukiangalia umri wa Serge Badjo na Lucien Delorme,
Yeah.
Lucien Delorme ni beki mwandamizi tayari, umri ushafanyaje? Umri ushakwenda, si ndio? Lakini Badjo yeye ana umri wa miaka 23. Manake kwenye mpira huwa tunaita hawa ni potential, pengine anaweza akaisaidia Simba leo, kesho na kesho kutwa pale ambapo atakapoonyesha kiwango kizuri.
Yeah.
Ila yeye haji kucheza kama Lucien Delorme, yeye anatakiwa kuja kucheza kama Serge Anton Badjo.
The lock.
Kwa nini? Kwa sababu kuna utofauti. Lucien Delorme ndani ya msimu mmoja ameonyesha vitu vingi sana. Kitu cha kwanza ameonyesha uzoefu ambao amecheza kutoka Afrika Kusini, kwa sababu ligi ya PSL ni ligi kubwa tunajua barani Afrika. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Lucien Delorme ni wale madefender ama wachezaji wenye character ya leadership, na ndio maana haikushangazwa kupewa unini ukapteni, sawa sawa.
Yes.
Lakini pia Lucien Delorme alikuwa ana uwezo wa tunaita wale anaweza kudominate mipira ya juu, aerial duels, mipira ya juu ya vichwa na vitu kama hivi. Alikuwa anapenda kupambana mipira ya chini pia alikuwa anaweza kupambana. Kwa so far yeye anakuja anakutana na statement ambayo imeachwa na yule ambaye amekuja kuziba pengo.
Pengo, yes.
Manake ni nini? Manake anapaswa kuonyesha kile ambacho pengine viongozi pamoja na benchi la ufundi la Simba limeona anaweza akaisaidia Simba kwenye mashindano ya ndani na mashindano ya kimataifa.
Yeah, ni kimataifa, okay.
Lakini mashindano hasa ambayo yanatakiwa kuangaliwa zaidi, mimi binafsi, ni mashindano ya kimataifa, kwa sababu ndio sehemu ambayo unaweza kuwa exposed katika maeneo mengi kutokana na quality ya aina ya timu unazokutana nazo na aina ya wachezaji ambao unakutana nao.
Yes, kabisa.
Kwa hiyo huyo ni Serge Badjo, anaitwa Serge Anthony Badjo.
Now, okay. Bye.
Kiufupi, na katika muktadha huo ni defender ambaye anapenda kuwa na sifa ya ama sifa yake kubwa ni kuchezea mpira kuanzia chini, tunaita ma ball playing defender, ama kama unaweza kwa hapa Bongo tuna mtu anaitwa Dickson Job, ni mzuri sana wa kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma. Hata mtangulizi wake Lucien Delorme alikuwa pia naye ni mzuri sana kwenye kufanya ama kwenye kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma. Huyo ni Anton ama Serge Anton Badjo kutoka Simba, kama tetesi ambavyo zinatuambia kwamba almost deal done.
Deal done. Sawa, ni Godfrey huyo akitueleza vizuri na kinaga ubaga juu ya mchezaji Serge Badjo, almost deal done ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Za hapa ni za uhakika kweli kweli, na ndio maana nasema jivunie kutufahamu, jivunie pia taarifa zetu. Katalambula Yusuf,
Yes.
almost deal done, umemsikia hapo.
Yes.
Nataka pia nisikie maneno kutokea kwako, nini hasa ambacho nakiona kwa mwamba huyu Badjo na kwa namna gani pia atakwenda kuwasaidia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Godfrey amemwelezea vizuri sana hasa kwa kuangalia profile yake mchezaji husika, lakini pia kumwangalia kiundani ni mchezaji wa aina gani, ni timu gani ambazo yeye amepita. Lakini nataka kuwahakikishia watazamaji kwamba hili dili ni 100% na mkataba umesainiwa siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 7 mwaka 2026, kwa maana tunazungumza ni juzi tu hapa dili limesainiwa. Unaweza kujiuliza mmefahamu vipi? Huyu mchezaji anatoka ligi ya Algeria, kwa hiyo sehemu ambayo yupo ina uwazi, sio sawa kama kwetu sisi, kwa sababu kwetu sisi usajili wana namna yao ambavyo wao wanafanya, kwa sababu kuna namna fulani kibiashara wanatengeneza. Tumeona msimu uliopita Simba kwenye usajili walipata hadi mdhamini moja ya benki ambayo ilikuwa ikiingiza pesa kupitia wao kwenye kutambulisha Wachezaji. Kwa hiyo timu yenyewe tayari imeshamuaga na timu yenyewe taarifa zake wameingiza kwenye transfer market kwamba huyu mchezaji ameondoka na amejiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba tarehe 9 ya mwezi wa 7. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini Simba anaenda kuchukua beki? Yes, ameumia Rushine Derek. Kwa nini wanaenda kuchukua beki wakati Abdulrazak Hamza bado yupo Simba, Wilson Nangu bado yupo Simba, bwana mdogo Hussein Mbegu bado yupo Simba, Vedatus Masinde bado yupo Simba. Wana orodha kubwa sana ya mabeki. Kwa nini waende kuchukua beki mwingine? Swali hili hapa pia aliwahi kuulizwa Mikel Arteta wakati Simba tayari na mabeki, lakini bado anaenda kuchukua mabeki, kila siku anaenda kusajili mabeki. Rejea kauli ambayo aliwahi kuzungumza Sir Alex Ferguson, aliwahi kusema kama una safu nzuri ya ulinzi utawini trophy, na kama una safu nzuri ya ushambuliaji basi utashinda game. Kwa hiyo kwa Simba wao wanataka kuwa na uhakika kwenye eneo la ulinzi, kwa maana uhakika wa wachezaji na sio uhakika wa uwepo wa wachezaji. Hakuna mtu angeamini kwamba Simba kwenye nafasi moja angeumia watu kwa pamoja. Yaani Abdulrazak Hamza, Wilson Nangu kwa pamoja kwenye eneo moja wanaumia, alafu wanakosekana msimu mzima. Alafu bado hapo unaenda unarusha Derek ambaye pia anasumbuliwa na majeraha. Kwa hiyo Simba wanataka kutengeneza uhakika wa eneo lao la ulinzi, na mchezaji ambaye anamchukua sio mchezaji ambaye anaenda tu kwamba kuhakikisha kama labda nisinukuliwe vibaya, lakini na sifananishi na usajili wa Mamadou Tenja Kasali. Yule alisajiliwa kwa sababu Kamara ameondoka, kwa hiyo kaja tu kumalizia. Ni kipa mzuri lakini bado hana uzuri ule wa kumfikia Musa Pinpin Kamara. Kwa hiyo usajili huu upo tofauti. Huyu ambaye anakuja hata kama kina Rushine Derek wapone na warudi kwenye ubora wao, sio rahisi wao kuchukua nafasi moja kwa moja kama atakuja na ubora ambao ameuonyesha akiwa katika ligi ya Algeria na timu ambazo amecheza. Kwa hiyo kwangu mimi Simba anatafuta uhakika na wanaenda kufanya eneo lao liwe imara, imara zaidi kwenye eneo lao la ulinzi. Kwa hiyo ni usajili mzuri, ni usajili bora, tusubiri tuone utafanya vipi kazi kwenye ardhi ya Tanzania.
Ni usajili bora na ni usajili mzuri, tusubiri kuona utafanya vipi kazi kwenye ardhi ya Tanzania. Ni maneno ya Katalambula. Niseme tu ya kwamba umemsikiliza Godfrey na Katalambula wamezungumza juu ya usajili huo, na mimi sina la kutia neno. Niseme nikutane tena kwenye wakati mwingine. Waila lika masalam.